Anger. Lazima tusuluhishe zile shida ambazo ziko. We have to solve these problems. Unless we solve these problems, it doesn't matter how many people they will kill. It doesn't matter. Mpaka hizi shida zisuluhishwe. Mpaka watu wanauliza, watu wakiuliza they want good governance, do you respond with the bullets? Watu wakiuliza we want an end to corruption, do you respond with the bullets? Watu wakiuliza tunataka masomo ikuwe rahisi kwetu, ikuwe affordable masomo, do you respond with bullets? Watu wakiuliza mambo ya afya, do you respond with bullets? You don't respond with bullets. You have to solve these problems. Lazima hizi shida zisuluhishwe. Lazima. Na hii serikali mpaka saa hizi hajifunzi lesson. This government never learns any lesson. That's why unaona vitu zinafanyika, vitu zinaendelea mpaka leo unaona wamechukua 900 million, 900 million Kenya shillings. Zinaenda zimechukuliwa, zimetengwa 900 million Kenya shillings za kwenda kuchoma madawa yenye ime-expire ya KEMSA worth 9 billion. Yaani tunahitaji 900 million kuchoma madawa yenye ime-expire. Si wanipatie mimi niende kuchoma free. Si wanipatie nichome free. Yaani this government never learns. Mimi nasema unless we solve the problems in this country, bado tutakuwa na shida tu. Core problems in this country, kwanza problem ya youth unemployment is a ticking time bomb. Is a ticking time bomb. Is a ticking time bomb. Badala ya kujenga, badala ya kuinvest katika vitu ambazo zitapatia vijana kazi, tuna invest katika makanisa. Hapa Kenya there are very many churches per square kilometer than industries. There are very many churches per square kilometer than industries. Churches with the pseudo spiritual doctrines. Pseudo spiritual doctrines. Unless we solve these problems, the revolution we are having right now is an economic revolution. It's not a political one. It's not a political one. Our problem in Kenya is not poverty. Our problem in Kenya is greed and corruption. Shida yetu in Kenya, hii poverty ambayo mnaona ni hapa Kenya, it is not natural poverty. It is artificial poverty created by people in power. Man-made poverty. Man-made poverty. Kenya is a very rich country with resources in few hands. Pesa ya Kenya iko katika mikono michache. Pesa ya Kenya inaibwa kila siku, inaporwa. Pesa ambayo inafaa isaidie watu katika afya, katika elimu, katika nini, inaibwa kila siku. We have a lot of money in Kenya. Na hizi pesa zimewekwa katika Swiss banks. Swiss report ilitoka juzi. Wale watu wameweka pesa mingi sana katika Swiss banks are Kenyans. Wale watu wana invest vitu mingi kubwa kubwa saa hii Dubai ni Kenyans. Ndio na invest vitu mingi kubwa kubwa Dubai saa hii. Dubai. Wale watu ambao wanaendesha magari kubwa kubwa Kenya, dunia hii ni wa Kenya. Wa Germany ambao wanatengeneza Mercedes Benz, they don't drive Mercedes Benz. Wa Germany. Wa Kenya ndio wanaendesha kwa sababu wa Kenya ndio matajiri sana kushinda Germany. Japani wale wanatengeneza magari kubwa kubwa hawaendeshi hizo magari, wanaendesha baiskeli. Wa Kenya ndio wanaendesha magari kubwa kubwa kwa sababu Kenyans we are rich than Japanese. Kenyans tunashinda mpaka Americans. American MPs are going to the Congress on bicycles. Kenyan MPs are going to parliament in convoys, expensive convoys. We shall never move. Na nchi ambayo tuko nayo, we shall never move. I want to conclude. And I want to conclude by saying that hata nimesikia Ruto ameuliza leo, yes, people are saying that I must go. Are saying that I must go. How do I go? Anauliza aende namna gani, mumwambie.
Mimi nataka kumpa suggestion. Mimi nianzishe till number, tumchangie zile pesa anabakisha hii miaka 2 ya mshahara aende. Kama hiyo inawezekana. Si ameuliza na mimi nimetoa suggestion yangu. Mwingine atatoa yake. Mimi suggestion yangu ni nianzishe till number tumchangie mshahara yake miaka 2. Aende in peace. So what I'm saying, my brothers, fellow Kenyans, what I'm saying, my brothers, fellow Kenyans, that we have the most arable land in Africa. Kenya, we have the most arable land in Africa. And Kenya, we are importing food. We are a net food importer. Tunatumia 500 billion per year kuimport chakula. Kuimport chakula. Na tunatumia pesa kidogo sana kuimport vitu za farm inputs. Badala tutumie pesa mingi kuimport farm inputs kama machinery, tunatumia pesa mingi kuimport chakula. That is why very many Kenyans are still very poor. Kenyans are wallowing in poverty. Na Uhuru hakuwa mjinga. Huyo Uhuru mnasema alikuwa mlevi. Hakuwa mjinga. Aliona hii problem ya youth in this country. Akaona hii shida italipuka. Akaona hawa vijana lazima ni wakeep wengine busy kidogo. Akaanzisha kitu inaitwa Kazi Mtaani. Ilikuwa in every village in this country. In every village. Ili kukeep some of these youth busy. Lakini Ruto ambaye mlituambia ni deputy wa Yesu, ambaye mlituambia ni the founder of Christianity in Kenya. Unajua wakati walikuwa na kampeni hapa, walibehave as if hakujawahi kuwa na kanisa Kenya, Ruto ndiye amekuja nayo. Si mlikuwa mnaona? Walibehave as if Ruto ni deputy wa Yesu. Walibehave as if Ruto is the founder of the Bible in Kenya. Huyo ambaye tuliambiwa ni deputy wa Yesu akakuja akatoa Kazi Mtaani, akakuja akatoa Linda Mama ambayo ilikuwa inasaidia wamama wa kule Kibera, wamama wa kule Mukuru kwa Njenga, wamama wa kule Mathare. Uhuru mlevi aliona wacha nisaidia hao maskini hata kama mimi ni mlevi. Lakini deputy wa Yesu akakuja akatoa akasema hii ni ujinga kuharibia pesa kwa maskini, hatunapatia Linda Mama. Akatoa. Kibaki akaleta free education, free primary education. Mwai Kibaki. Deputy wa Yesu amekuja akasema hii ni ujinga kumaliza pesa kupatia maskini free education, kwa sababu yeye haamini katika masomo. Na ni mbaya sana kuwa na president katika nchi mtu amesomea zoology. Zoology hii matawi. Zoology. Yet we have people in Kenya, we have people who have learned, who have PhDs in economics. We have people like me who have degrees in Bachelor of Commerce Finance. We have people who are engineers. And we are putting somebody a president, mtu ambaye amesoma the easiest course you can get at the University of Nairobi. Hata nafikiri aligraduate na University of Nairobi wakascrap hiyo kitu. Zoology. To run our country. A person who has studied botany. Yet we have engineers in Kenya. We have people who have done economics like Kibaki. We have lawyers. We have people who have done medical engineering, actuarial science. I've just completed. Actuarial science. Alafu napatia mtu amepatia amesoma hii matawi, just naming these leaves in italic names, giving them italic names, nothing else. Na alifanyia nini yake, alifanyia research yake Sosian River, na akaandika thesis inaitwa The Effect of Anthropology on the Ecosystem. A thesis which you will never find in any library. Even in the University of Nairobi library, you will not get it. Hata Google haiko hiyo thesis yake. Lakini ukienda ukitafuta thesis ya Professor Anyang' Nyong'o unaipata immediately. Hebu Google hapo. Ukitafuta thesis ya Professor Ouma Muga unaipata immediately.
Lakini hii yake hatujawahi ona, na ako na PhD. A purchased PhD. So mimi namaliza kusema hivi, my brothers. I'm finishing by saying this. I'm finishing by saying this. That hii ni mambo ya masomo, wewe uelewi, wewe wachana na hiyo. Hizo vitu nataja wewe uelewi. Wewe wacha nitakuja to discuss na wewe mambo ya busaa. Hii mambo ya masomo wachana nayo. So what I'm finishing by saying that brothers and sisters, this is our country. This is our country. Lakini ile kitu tutafanya tusichome nchi yetu. This is the only country we love this country. We don't hate this country. We hate Ruto, but we don't hate Kenya. Let us not burn our country. Let us do everything peacefully. Wacha tufanye everything peacefully. Because this is our country, we love our country, we have no any other country. Let us not bring our fellow hustlers down by looting their small businesses. Our fellow hustlers amekopa kaloni, ameanzisha ka business hapo, amekodisha kibanda. Let us not bring our fellow hustlers down. Ukitaka kuloot, enda Karen, enda Kileleshwa, enda Muthaiga. Do not loot from your fellow hustler. Don't bring your fellow hustler down. Do not kill your fellow hustler. Let us respect life. Do not kill your fellow hustler. Mimi namaliza kwa kusema kwamba if there is anybody still supporting Ruto, either that person is mentally incapacitated or intellectually deficient or is simply feeding from Ruto's incompetence. Mungu awabariki.